Habari, naitwa Warda, karibu katika channel yangu, na leo nitapenda kuwaonyesha upishi wa ndizi za mkono wa tembo. Ni rahisi kuzipika na ni tamu mno. Ukishapika mara moja utataka kupika kila siku kwa utamu wake, na hazina kazi kabisa. Unaweza ukazila kama dessert au unaweza ukala kama main meal. Kwa hiyo utachukua ndizi zako za mkono wa tembo, utaziosha vizuri na utazigawa kama hivyo unavyoziona hapo, ili upate kutoa hizo mbegu katikati, na utatoa mbegu kama unavyoona. Na baada ya hapo utazipanga katika sufuria yako ambayo haigandishi chini. Lakini kama sufuria yako inagandisha chini, hayo maganda ya ndizi za mkono wa tembo ndio utatumia kuyatandaza chini ili upate kuweka ndizi juu. Utaweka ndizi vyovyote utakavyopenda, ili mradi tu iwe rahisi kwako wakati wa kuzitoa, kwa sababu hazitakiwi zivurugike kwa ajili ya good presentation. Kwa hiyo utafanya kama hivyo, na baada ya hapo ukishamaliza kuziweka ndizi zako zote, utaweka iliki kijiko kimoja cha chai kama unavyoona, pamoja na tui la nazi. Kuna ndizi nyingine inakuwa labda sio tamu sana, wengine wanaweka sukari kidogo kuongezea, lakini mimi hizi ndizi ni tamu, ndio maana sijaweka sukari. Na kama ni ndizi ngumu kidogo, unaweza ukatumia kwanza tui maji kuzichemsha kwanza, na baadaye ukaweka tui bubu. Na ndizi hizi pia hazikorogwi, unafanya kama hivi unavyofanya mimi. Na baada ya hapo pia usizifunike, tui lako pia litakatika, yani usizifunike ukazikava kabisa. Na pia utaziwacha mpaka zipoe kidogo baada ya kuzima jiko, ndio uweze kuzitoa, la sivyo zitavurugika. Kwa hiyo utafanya kama hivyo na utatoa hapo moja moja na utazipanga katika chombo chako ambacho umekwisha kiandaa kwa ajili ya kupakulia. Na utazipanga pia kwa ajili hata baadaye ukija kupakua pia uweze kuzitoa vizuri. Yaani utapanga wewe unavyopenda kupanga kwa urahisi wako kuja kuzitoa. Na baada hapo utazienjoy, utakula na kitu chochote unachopenda. Asanteni, na huo ndio mwisho wa upishi wetu wa ndizi za mkono wa tembo. Hazina kazi kabisa, na hivyo ndio ninavyoweka maganda ya chini kwa ajili ya kuweka ndizi juu. Kwa hiyo utayatandaza, wengine wanayakata katikati, kwa hiyo depend na wewe unavyofanya. Asanteni sana, usisahau kusubscribe, comment kama utakuwa na swali au chochote cha kuniambia. I'll see you soon inshallah. Na share pia kwa marafiki zako. Bye.